Makubwa sana. Pale kwenye mlango wa kizazi kwa mwanamke ndo kunakuwa na shida. Zile mbegu haziingii ndani. Yaani mbegu ikishaingia ndani huwa ichomoki, haiwezi kurudi nje. Haiwezi kurudi nje. Ukiona mbegu zote zinarudi nje, kuna shida kwenye mlango wa kizazi. Mara wengine wanasema mbegu nyingi. Hakuna mbegu nyingi kwa sababu mbegu zinatakiwa zitoke sio chini ya milioni 18. Milioni 10 kiafya kabisa. Sasa zinarudije nje? Zinatokaje nje? Hapo ndo wengi tunakwama. Mbegu hazina shida, yaani mbegu iwe nyingi iwe kidogo, iwe imara iwe dhaifu, ikiingia ndani huwa inaingia, huwa haitakiwi kurudi. Ikirudi ni shida nyingine, yaani ikisharudi hiyo ni shida nyingine. Kwa hiyo hakikisha unatafuta suluhisho. Fani, karibu sana. Na wale ambao unakuta, kwa nini pale tunasema kwenye mlango wa kizazi kuna kuwepo na shida? Kwenye mlango wa kizazi kuna kitu kama kidole ambacho tunaita ni cervical canal, kitu kama kidole kwenye mlango wa kizazi. Sasa ikitokea kimejikunja moja kwa moja, huyu mwanamke unakuta mbegu zinachuruzika hata kabla hajasimama. Ya unakuta mwanamke bado amelala, mbegu zote zimechuruzika zinatoka ukeni after ejaculation. Sasa moja ya changamoto kubwa ambayo hiyo wamekuwa wamepitia wanaume wengi sana, na wengi wamekuwa wakifikiria labda ni mbegu zimekuwa dhaifu. Hapana, sio mbegu.